Of course kumekuwepo na maneno mengi sana kuhusiana na Kajala Masanja, lakini pia kuhusiana na Harmonize kwamba wameachana. Kupitia mitandao ya kijamii kuna baadhi ya maneno yanaongeleka sana na kila mtu anaongea la kwake, lakini ukweli ni kwamba leo nataka nikupitishie, nikufahamishe ni kitu gani ambacho Kajala Masanja amekiandika kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram. Kuna maneno ambayo ameandika na ameambatanisha vitu ambavyo vinaonyesha ya kwamba sasa hivi hayuko sawa na kuna kitu ambacho hakipo sawa. Karibu sana, mimi naitwa Dylan DD3 na hii ni Connected ya About Bongo TV. Kama ni mara yako ya kwanza unaungana na mimi, hapo chini kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, alafu mbele yake pia kuna sehemu ya kengele. Itakuwa poa sana ukibonyeza na hiyo, kwa sababu utakuwa mwanafamilia mpya wa About Bongo. Karibu nikupitishie kwenye Connected ambayo kila siku nakupitishia katika mtandao wa kijamii na kukufahamisha ni nini ambacho kinaendelea. Of course, na mimi unafahamu penzi la Kajala na Harmonize imekuwa ni moja kati ya penzi ambalo limewavutia watu wengi sana. Kuna kipindi walishai kuachana, lakini pia kuna kipindi wakarudiana na vitu vikawa sawa. Sasa ni muda mchache sana hivi karibuni Harmonize ameonekana akiwa anaenda gym peke yake, tofauti na watu ambavyo walikuwa wanategemea na tofauti na watu ambavyo wanaendelea kuona, kwa sababu tumeshashuhudia mara kadhaa kila siku Harmonize anapokuwa gym anakuwa yupo na Kajala, lakini mara hii amekuwa akienda peke yake. Haya hapa ni maneno ambayo ameandika Kajala Masanja kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram. Amepost picha nyeusi. Tushawahi kushuhudia wasanii wa kike wanapoachana na wanaume zao basi wanaposti maua meusi, ila yeye aliposti tu picha nyeusi alafu akaandika na kusema kwamba mimi kama mwanamke na binadamu nimeumbwa kupenda na kusamehe pia, ila kwenye hili nastahili kuchekwa, nastahili kubezwa na kudharauliwa pia. Sipo hapa kujitetea wala kutia huruma. Ni kweli nilifanya makosa na nimeyagundua makosa yangu. Mimi sio mkamilifu. Hakika nimekosea familia yangu, ndugu zangu na marafiki zangu. Kutenda kosa si kosa, kosa kurudia kosa. I forgive my ex and I'm ready for the next. Nimekoma. Ameweka hashtag nimekoma, akaandika temporary post. Hayo ni maneno ambayo ameandika Kajala Masanja. Sasa haya maneno yamezua maneno mengi sana katika mtandao wa kijamii. Nikukumbushe tu H Baba siku ya jana alikuwa katika uzinduzi wa albamu ya Jux, na katika uzinduzi huo alifanikiwa kufanya interview, na moja kati ya vitu ambavyo alifunguka na kuongea ni kusema kwamba Kajala Masanja pamoja na Harmonize wameshaachana, na alipoulizwa sababu akasema kwamba Kajala alipigwa na Harmonize alipokuwa gym, yani kuna vitu ambavyo havikuwa sawa, Harmonize akampiga akamtwanga mangumi Kajala, Kajala akaondoka na vitu kama hivyo. Akamalizia H Baba kwa kusema kwamba Harmonize na Kajala wameachana, lakini pia sasa hivi Harmonize anaomba msamaha, yani yuko anaomba msamaha, nisamehe na vitu kama hivyo. Ndio maana Kajala akaja kuandika maneno haya hapa. Hayo maneno kama unavyoyaona hapo kupitia simu yako ndio ambayo ameandika Kajala. Utaona hapo baadhi ya watu walienda kucomment, mkali wenu yeye aliandika kwa nini tena Madam Kajala, kwani kamuonyesha tena mtoto mkonga wa mali ya pili au ameandika hivyo. Lakini Karma Story alisema ka nimekoma, ni nyimbo tu au hashtag tu. Mwijaku yeye alienda kucomment akasema wewe hujakosea kabisa Kajala Frida, ni hutuma ilikuponza na hofu ya Mungu imekutawala, umejiponya umejiponya zaidi na Mungu akusamehe. Ameandika hivyo. Watu wengine wamecomment, wanasema msiba, huyu amesema nye nye nye, huku huyu DJ Juma Khan amesema hapa kuna game linachezwa, maana huyu mwingine amesema utaelewa siku kuku na kifaranga vyote anakula. Huyu mwingine amesema ameweka emoji, mwingine amesema do, mwingine amesema new song nimekoma, au mwingine amesema ni range, huyu mwingine amesema na zile range umezichukua. Au comment ni nyingi sana kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea, na baadhi ya watu wameendelea kuamini kwamba Kajala Masanja na Harmonize wameachana. Nikapita katika bio yake pale Kajala, mara kipindi ambacho ipo na Harmonize nafahamu kwamba alikuwa ni meneja wake, lakini amefuta ile utambulisho wa kwamba ni meneja wa msanii Harmonize, amefuta na sasa hivi tu ameandika mother of the real Paula ambaye ni mwanae Paula Kajala, lakini pia ameandika booking akaweka email yake pale, si ndio? Lakini pia kuna followers, watu ambao Kajala amewafollow kwa sasa hivi Harmonize hayupo tena, yani watu ambao amewafollow Harmonize hayupo. Mara ya kwanza Harmonize alikuwepo, lakini sasa hivi hayupo. Lakini pia ukipita kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram wa Harmonize, Harmonize naye amemunfollow Kajala Masanja. Sasa kuna kitu ambacho ndio kinawapa majibu watu wengi kwamba kwa sasa hivi hawako sawa na vile vile inawezekana wameachana kutokana na hicho ambacho kinaendelea, si ndio eh? Lakini kitu kikubwa ni kwamba tunatamani kuendelea kufahamu zaidi ni nini ambacho kinaendelea. Hii kama Connected, mimi nitakuletea taarifa zaidi na kufahamisha kila kitu ambacho kinaendelea kupitia About Bongo TV. Mimi naitwa Dylan DD3, sauti ya mjumbe wa burudani, na hii ilikuwa ni Connected About Bongo TV. Endelea kufuatilia, hakikisha kama una subscribe, una like, unabonyeza na kengele yako ili mradi habari zetu zote na taarifa zetu zifike kwako kwa wakati sahihi na kwa muda sahihi. Na hivyo ndivyo ambavyo na sign out.
Connected. About Bongo TV.